Wanaikungi, niko ziara mkoani Singida na leo jioni hii niko hapa. Moja kati ya majukumu yangu ni kupita kuwasalimia, kuwasikia, lakini pia kuwaambia mazuri yanayowajia kutoka kwenye serikali yenu. Serikali yetu ni serikali inayowapenda watu wake, na nyie nyote mnajua rais wetu anavyoendelea kuonyesha mapenzi yake kwa Watanzania, na Wanaikungi pia ni sehemu ya vipenzi vyake. Kwa hiyo Wanaikungi, pamoja na salamu zile nilizotoa mwanzo, nimekuja kuhakikisha kwamba serikali iko pamoja na nyie, haitawatupa kamwe. Wanaikungi, leo nilitamani kuongea kwanza na watumishi wa umma, lakini muda ulivyoona umeenda, basi nikasema niwakute hapa. Nimefurahi kuwaona watumishi wenzangu wa serikali ambao tuna jukumu kubwa la kuwatumikia Watanzania hawa, na mimi nimefurahi kupitia nyaraka zangu, taarifa mbalimbali, mko vizuri na wahudumia hawa. Maana moja kati ya halmashauri iliyotulia inayofanya kazi kwa weledi, sio tekenya tekenya fedha za serikali, ni Ikungi. Jipigeni makofi. Mkurugenzi, hongera sana. Naambiwa wewe unaimarisha mshikamano miongoni mwa watumishi wenzio. Endelea na wakurugenzi wengine mkoani Singida waje kukuiga wewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni halmashauri pekee, nataka nirudie, ni halmashauri pekee ambayo mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanazungumza lugha moja na wabunge wake wanazungumza lugha moja. Tena Mheshimiwa Kingo alisimamisha vijana hapa akasema hawa wote mwendo mdundo, hata DSO naye mwendo mdundo. Bonge. Kwa hiyo muendelee vizuri. Jamii hii mnayoiona hapa iko inawategemea nyie. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amewaleta Ikungi mwatumikie hawa wote, na muendelee kukubali kwamba nyie mko chini ya hawa wote hapa. Wewe ni mtumishi, wewe ni mhudumu kama mie. Wewe na mimi tuko kwenye boti moja, ni watumishi wa wananchi wa Tanzania. Nyie kwa kuwa mko hapa Ikungi, lazima mjisikie na mjitambue kwamba mko chini ya hawa wananchi. Nenda vijijini kwao, ita mikutano kwa wananchi, wasikilize kero zao, chukua kero zao, nenda uzifanyie kazi na ukatatue matatizo yao. Serikali ya awamu ya tano msisitizo wake ni huo wa serikali hii kuwatumikia wananchi, wananchi wengine wote hawa bila kujali mwananchi huyo ana uwezo mzuri kifedha au hana uwezo mzuri kifedha, bila kujali itikadi zake ya kidini na wala kisiasa, wote watumikieni na muhakikisha kwamba huduma zinakwenda. Maeneo mengi ya vijijini huko, maeneo ambayo wananchi wanahitaji sana huduma ni 4 mpaka 5. Ukienda watakwambia hapa maji hakuna, shughulika. Na serikali imetoa maelekezo thabiti kwenye maji. Watakwambia shida ya elimu, shughulikia. Watakwambia, na unajua kwenye elimu na usomi ulionao unajua jinsi ya kuwasaidia wananchi hao. Watakwambia sekta ya afya, huduma. Leo serikali imeboresha kwenye sekta ya afya, shughulika nao, wape huduma za afya. Na maelekezo Mheshimiwa Rais, vipi tena? Huko huduma za afya serikali imesisitiza ziende mpaka vijijini. Fanya hivyo. Watakwambia swala la kilimo. Leo nimemsikia mkuu wa wilaya anazungumzia mafanikio makubwa kwenye pamba. Pamba ni zao maarufu nchini, linatuletea mapato makubwa kitaifa, lakini pia kwa wakulima, na hiyo pia nayo shughulikieni. Kwa hiyo kila mmoja na idara yake, nenda vijijini mkashughulike. Wenzenu asubuhi nimewaagiza pale Manyoni, mnakaa sana ofisini watumishi, na kama mlikuwa mjafanya hilo, kuanzia leo nawaagiza msikae ofisini. Hizo siku 5 mnazokaa ofisini, siku 4 Zote nenda vijijini kukutana na wananchi, waambieni nini serikali imefanya. Kukaa ofisini tu haisaidii, kwa sababu wilaya hii ni kubwa, watu wanatoka Ihanja huko, wananchi hawa wana nauli kutoka Ihanja kukufuata ofisini hapa. Wewe umepata gari, tumia gari, nenda Ihanja, wasikilize wananchi, tatua matatizo yao huko huko Ihanja. Tumia siku moja mbili kuratibu ofisini pamoja na Jumapili, Jumatatu vijijini. Mkurugenzi simamia hilo, mkuu wa wilaya simamia, wakuu wa idara wasikutwe ofisini wiki nzima, waende vijijini kukutana na wananchi. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Hatutaki tena kusikia mwananchi akilalamika kwa sababu ya kupata huduma wakati nyie mko hapa. Tunawaamini, mmefanya kazi vizuri miaka 4 mpaka leo, endeleeni kutumikia wananchi hawa. Kipindi cha mwaka mmoja kilichobaki kufikia mwakani, tunahitaji mafanikio makubwa, na msisahau kwamba kila mnachokifanya hapo ni maelekezo ya rais wa nchi, na rais wa nchi kayapata maelekezo hayo kutoka chama chake cha chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tekelezeni ilani ya Chama cha Mapinduzi ili mwakani rais atakapokuja hapa awaambie amefanya nini na majibu mnatoa nyie. Kwa kila mmoja ajipange vizuri kutengeneza majibu ya Mheshimiwa Rais atakapokuwa hapa awaambie nimetekeleza 1, 2, 3, lakini hajatekeleza yeye, wewe ndio umechukua jukumu hilo. Lazima mjitambue, nendeni mkashughulikie. Tumeelewana eh? Watumishi oye, fanyeni kazi. Mkurugenzi simamia, mkuu wa wilaya simamia. Haya ndio matakwa ya serikali ya awamu ya 5 ya kumtumikia mwananchi mpaka yule mnyonge apate huduma kwenye serikali hii. Na tunahitaji kuona, na mimi nimekuja kuona mahali popote ambapo sijaridhika huwa nasema wazi kabisa. Pale ambapo nimeridhika kama Ikungi, nimeambia wazi kabisa nimefurahi na utendaji wenu, taarifa zenu nzuri, endeleeni kuchapa kazi, mkurugenzi, wakuu wa idara na watumishi wengine. Oye, Ikungi safi.
Asante kwa kuitazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.